Ninayajua yangu malengo ni mema na siyo mabaya, ili niwape matumaini ya siku zijazo na wapendwa. Ninayajua yangu malengo ni mema na siyo mabaya, ili niwape matumaini ya siku zijazo na wapendwa. Mtoto wa Mungu, huu si wakati wa kuchezea wokovu ulionao. Yesu uko mlangoni, tubu leo, rejea. Nataka nikwambie ndugu yangu, tuko mwisho, tuko mwisho, mtoto wa Mungu. Hebu acha kuchezea wokovu. Yesu uko mlangoni, anakuja, mtoto wa Mungu. Nikiongea hivi, wewe ulioko rohoni utaelewa tuko nyakati, tupo wakati gani, mtoto wa Mungu. Hebu angalia zile dhambi ambazo zilikuwa Sodoma na Gomora. Sasa hivi dhambi ambazo zipo zimezidi hata uovu ulikuwa unafanyika Sodoma na Gomora. Why? Acha kuchezea wokovu, mtoto wa Mungu. Acha kuchezea wokovu. Yesu uko mlangoni, asikukute huko, asikukute huko, mtoto wa Mungu. Nakusihi sana, nakusihi sana. Na kama kuna vitu ambavyo vinakutesa, hebu mwambie Bwana aviondoe, huu mwaka usiishe bado unaendelea kuteswa na hayo mambo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 14 ule mstari wa 9, anasema kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki kutakapokuja uamsha wafu waliokufa, uwainue wafalme wote watoke kwenye viti vyao. Watakwambia, je, na umekuwa dhaifu kama sisi? Maana fahari yako imeshuka mpaka kuzimu. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, usi wakati wa kuchezea wokovu. Hebu tubu, tubu. Yesu kumlangoni anakuja, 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 anakuja. Tumeona vita vinavyotokea, tumeona bado dhambi ambazo zilikuwa zinafanyika Sodoma na Gomora, sasa hivi zinazofanyika katika ulimwengu ni kubwa kuliko zile za Sodoma na Gomora. Nikuulize, hakuna wasagaji? Hakuna mashoga? Sasa hivi mwanamke yupo kwenye ndoa hajaridhika na huyu mwanaume. Mtoto mdogo anajua. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Na hapo wazazi wanasubutu hata kusherekea. Mtoto mdogo anamwambia mzazi nina mpenzi. Kweli? Tubu leo, rejea. Rejea kwa Mungu. Tubu. Yesu uko mlangoni. Maneno haya yakawe ni amani, yakawe ni ya kukuamsha roho. Yesu uko mlangoni. Barikiwe.